Na mpaka hapo tumeweza kuridhika, maana ballot boxes zimekuwa delivered, ballot papers zikiwa sealed pia zimeweza kufika and other voting materials. Na kwa hivyo tunashukuru chama kwa sababu ya maandalizi ambayo wameweza kufanya mpaka hapo. Tangu tulipoanza hii safari tumeweza kuona matayarisho mazuri, na kwa hivyo tunashukuru chama kwa sababu ya maandalizi hayo, na tunaamini ya kwamba matayarisho ambayo yamebaki kwa siku ya leo itaendelea vizuri, na ili tuhakikishe ya kwamba siku ya kesho tutakuwa na uchaguzi bora, uchaguzi wa huru na uchaguzi ambao ni wa haki. Ambalo tungeomba wananchi wetu, Ol Kalou watu wanapenda amani, kwa hivyo kusikuwe na shaka ya kwamba kutakuwa na vurugu. Wananchi wanapenda amani. Wakati tumekuwa tukiongea nao hatujakuwa na mahali kumekuwa na shida hata kidogo, na tunaamini hata kwamba siku ya kesho exercise itafanyika kwa uzuri bila shida yoyote. Kwa hivyo tunaomba watu waendelee kuwa na utulivu, tujitokeze kwa wingi siku ya kesho ili tuweze kufanya huu mchujo, na tunaamini ya kwamba atakayepata ushindi, sisi kama mimi kama Karanja nitaweza kuunga mkono. Ni ile tu ya umuhimu ni uchaguzi kuwe wa huru na wa haki.
We are ready to conduct the party primaries tomorrow in 86 polling stations in Ol Kalou, in all the 5 wards. As you see, we have received the materials and we are ready. First of all, we would like to thank all the supporters of this national party because we've gotten a lot of support from everywhere. We have representation and people supporting us from Mombasa, from Laikipia, from Kiambu, Nakuru, Murang'a, Nairobi, and many other places across the country. We can assure you that we will conduct fair, free, credible, and verifiable party primaries. And we've also made sure that the relevant staff with the right competencies have been deployed in all the polling stations. We will have observers from international organizations and local organizations that deal with elections, governance, and accountability issues. And we hope that we will conduct, we are sure we will conduct a very, very good party primary, one that can be used as a learning process for all the other parties in Kenya. We are ready. We are ready. Asante sana.
Are you going digital or just manual?
We are going manual. Yes.
Mimi ndiye Secretary General wa chama ya DCP. Nashukuru sana kwa media na wananchi kwa kufika. Tumekuja kwa kujiandaa kwa primary zetu tuko nazo kesho za chama kwa hii kiti ya Ol Kalou. Tuko prepared. With us here tuko na all our 8 aspirants wamekuja wote ku witness tukifungua masanduku zetu na ballot papers. Hapa niko na timu yangu ya Elections Board wenye wameandaa hii kikao, na ndaachia chairperson wangu wa Elections Board, mwenyeji wa hii kikao, awaambie venye tumejiandaa, tume prepare for the primaries tomorrow. Our aspirants. Kiragu Ganjo pia is one of our aspirants. We have 8 aspirants. Tuko na wanne hapa, wengine ni PA wa Kinyua, huyu ni wa Gabriel Njuguna, yeye anakuja saa hii. Tufungue mbele ya aspirants wetu na ma-PO wetu wote wanakuja. I think hakuna issue. Propaganda, I think ni propaganda ya UDA because they know they are going to fail. Among the 8 is a strong candidate and we are sure of winning the seat. So witness kufunguliwa kwa hii, alafu kila mtu aingie kazi kiwanja, si ndio? I hope niko sawa. Aspirants.
Wakiwa wameapa wachukue mkono waseme wameswear ya kwamba yule mtu ataproduciwa hapa, watamuunga mkono.
Yes. Hapa Karanja as a party na timu yetu ya Elections Board, the National Elections Board, so ndio tunataka tufungue witness, na nimeambia media ile mlikubaliana na the leadership of the party when we had a meeting.
Ya pili after Kipili bana. Itakuwa ya pili.
Tutakuwa na our founder members na wote wametuassure watashikana kiti kuja kwa DCP. So DCP Skiza ground. DCP Skiza ground. Kwa ushindi wetu wa Ol Kalou, hii ndio kiti yetu ya kwanza tutakuwa nayo.
Ol Kalou, watu leo hawakutokea vizuri juu walikuwa confused. Walishindwa kama watokee leo ama ni kesho, juu watu hawawezi wakaona hakuna uchaguzi ushawahi kuwa mara mbili. Saa wakashindwa watokee ama watokee kesho, juu wananchi hawakuelezwa vizuri vile watakuja kufanya. Sasa wanashindwa, ai, kuna uchaguzi ya mara mbili.
Mimi naitwa Daniel Dongo Wangenye na mimi nasimama kiti cha ubunge Ol Kalou constituency na tikiti ya UDA, na nazunguka nikiangalia vile wafuasi wangu wamejitokeza kupiga kura, lakini kuna jambo la muhimu nimeona tangu nianze kuzunguka kuona ya kwamba turnout iko bado chini, na kile tunaomba wafuasi wetu waweze kujitokeza kwa nguvu ndio tuweze kuamua nani atachukua tikiti ya UDA. Tuko waniaji 10 na kati ya 10 ni mmoja atachukua. Kile nataka kusema pia ya pili, kama wakili, sababu mimi ni wakili wa Mahakama Kuu ya Kenya, ni kwamba tunatarajia uchaguzi ya leo na nomination hizi za chama chetu cha UDA itakuwa free, fair and transparent. Kusikuwe na udanganyifu wowote. Chama imejaribu, lakini pia hatutaki kuona kama kuna mambo yoyote itafanyika yenye italeta credibility issue.
Siku ya leo tuko na nominations za chama chetu cha UDA na nimezunguka stations kadhaa, watu wamejitokeza ndiposa waweze kutupatia mgombea kiti ambaye kutoka siku ya leo atakuwa ndio mgombea kiti wa chama chetu cha UDA. Kama vile mnavyojua, tuko na wagombea viti 10 na katikati ya hawa 10 siku ya leo tutaweza kumchagua yule mmoja ambaye tutaweza kuzunguka naye katika constituency yetu ya Ol Kalou, ward zetu zote 5, ndiposa tuweze kuhakikisha ya kwamba amekuwa mbunge wa Ol Kalou constituency. Jambo ambalo ningependa kuwauliza ambao bado wako nyumbani, watu wameendelea kupiga kura, mimi mwenyewe nimepiga kura. Kwa hivyo watu wajitokeze kwa wingi ndiposa tuweze kuhakikisha hii jambo ambalo tuko nalo siku ya leo imeweza kuwa ya kufaa zaidi. Kwa hivyo tunaendelea vizuri, watu wanakuja wanapiga kura na sijasikia malalamishi yoyote kutoka pahali popote. Though kidogo kidogo kulikuwa na watu ambao walikuwa wamekuja kupiga kelele pale kidogo, kujaribu kutusumbua, lakini najua ya kwamba the will of the people by the end of the day ndio itaweza kujulikana. Mtu yote ambaye kwa register ya IEBC 2022 ndiye anayepiga kura siku ya leo. Kwa hivyo mtu yote ambaye alijiandikisha mwaka wa 2022 ndiye anapiga kura siku ya leo.